Ruto anatarajiwa kuzuru eneo la Nyanza siku ya Ijumaa. Bramwel Bwire anazungumza na wananchi kuhusiana na ziara hiyo, na sasa tujiunge naye moja kwa moja tufahamishe hisia za wakazi katika kaunti ya Kisumu ni zipi, hususan kutokana na ziara hiyo. Bwire, habari ya saa hizi?
Salama sana Yeri, jinsi ulivyosema kweli ni kwamba tuko hapa katikati mwa jiji la Kisumu ambapo ni sehemu ya kwanza atakayozuru Rais William Ruto siku ya Ijumaa, akikuja hapa na kuanza ile ziara yake ya siku 4 katika eneo hili la Nyanza. Kumbuka kwamba hii ziara yake itakuwa ni ziara ya 4, japo katika ile kaunti ya Homa Bay itakuwa ni ziara ya 5. Alipoteuliwa tu Rais William Ruto, sehemu ya kwanza ambayo alizuru ilikuwa hili eneo la Nyanza katika ile kaunti ya Homa Bay. Japo katika ile ziara ya kwanza wale viongozi wengi kutoka eneo hili la Nyanza ambao walikuwa bado labda hawajapona majeraha ya yale matokeo ya tarehe 8 Agosti alikuwa hawakuweza kuhudhuria kikao kile, lakini katika vikao hivyo vingine wameweza kufanya hivyo na kuhudhuria. Hii leo tutakuwa tunasubiri siku ya Ijumaa kuona iwapo Gavana Anyang' Nyong'o, Gavana Gladys Wanga, Gavana James Orengo watakuwa wanajitokeza kuweza kumlaki Rais William Ruto. Lakini hapa nilipo nipo na baadhi ya vijana kutoka hii kaunti ya Kisumu na maeneo mengine ambao wamekongamana hapa. Wenyewe wanasema kwamba wamefika hapa kutengeneza njia kabla hajakuja Rais William Ruto. Lakini niruhusu nizungumze na kiongozi wao ambaye yuko hapa, atueleze jina lake, atueleze nafasi yake na atueleze kwamba ziara hii ya Rais William Ruto katika eneo hili la Nyanza itakuwa na afueni gani kwa wakazi wa eneo hili. Karibu sana kwa KTN News.
Asante sana Bwire. Kwa majina ni Miskel Rafael Guya, mimi ndio kiongozi wa vijana katika chama tawala ya UDA. Na unavyoniona hapa niko na kikundi changu kutoka kwa kikundi cha National Headquarters. Tumekuja hapa Kisumu ku lay ground for the coming of the president. As you can recall from the Bible, when the prophets came ahead of the Messiah to proclaim the good news that the Messiah was coming with it. We are here to set ground for the president. The president, once he will set foot at the airport, will be heading straight over to the Lake Basin Mall, where the president will be commissioning the mall, which is going to create employment for the people. It's going to open up Kisumu for business. We'll then cross over to Nyando constituency, where to Kanyabolo, Kanyagwal, where the president will be commissioning the biggest aquaculture center in Africa, which is going to boost innovation, research, and also create employment for the people. From there, we shall also cross over to Nyando, where the president is also set to meet up so the people tour. From there, sisi kama vijana tumepanga kwamba tunataka tumkaribishe rais hapa Kisumu, na hata tunataka tutengeneze hii iwe bedroom yake. Nimeongea na vijana wangu, tumesema tunataka tutafute mtu. President akikuja hapa ni nyumbani, tunamkaribisha President Dala, Warua Kidala kabisa president. From there, tuko na viongozi ambao tumeshikiliwa mkono. Ukiangalia kama waziri wa masuala ya ICT Eliud Owalo, iko mikakati ambayo tumepanga in line with the climate changes, it's an emerging issue. So through Waziri Owalo, we want to digitize and commercialize tree planting process in response to climate change. Ukiangalia waziri kama PS wa Interior Raymond Omolo, we are working on structures that we can create employment for the people and reduce crime rate so that our youths get something to do. Ukiangalia kama waziri wa Rashid Echesa, au ni vijana ambao wamegrow na rais wetu. Sisi kama vijana wa Nyanza tunasema we want to embrace the Ruto presidency, tutasimama na yeye mpaka wakati wa mwisho. Ukiangalia watu kama naibu mwenyekiti wa chama chetu tawala Cleophas Malala, ni mtu ambaye amegrow from MCA to a sitting cabinet and also secretary general of the ruling party. So I want to call upon the Nyanza people, let us embrace the Ruto presidency. Na kwa hayo yote sina budi ila kumshukuru Rais President kwa kuzuru eneo letu la Nyanza for the fourth time since inception of as the president of Kenya.
Labda wengi wa vijana wanasema kwamba rais anakuja katika eneo hili la Nyanza wakati ambapo gharama ya maisha imepanda juu, kuna ile bei ya petroli imepanda juu. Nyinyi kama vijana wa eneo hili ambao wengi wanategemea bodaboda kuweza kupata riziki, wengi wanategemea zile mashua katika ziwa Victoria, wanategemea ile mafuta ya petroli. Labda nyinyi kama vijana, kuna ile memoranda ambayo mmeandika mtakuwa mnamkabili Rais William Ruto?
Naam, sisi kama vijana tumejipanga na ile memorandum ambayo tunakupatia rais, and Kila mtu ambaye anajua right now fuel is a global crisis na kila nchi inakazana vilivyo to stabilize the fuel prices. But ukiangalia ile development agenda ambayo rais amepanga katika region hii ya Nyanza, the president amefungua ile njia ambayo inatoka Mamboleo inaenda hadi Chemelil. Hiyo ni barabara ambayo inaenda ku ease transport and also open up this region. Kwa mambo ya mafuta, the president is also trying his best to stabilize the fuel prices. Na ukiangalia pia vijana ameweza ku make easier credit, access to credit, kwa sababu ile Hustler Fund, hata yule mwana bodaboda ambaye yuko pale through simu yake kudial *254# anaweza kupata ile credit ambayo inaweza kuboost biashara yake. Yeah.
Labda eneo hili vile vile limeaminika kuwa ngome ya yule kinara wa upinzani ama kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Labda ziara hii inakuja wakati ambapo wengi wanasema Rais William Ruto anaendeleza kampeni. Je, unahisi vipi katika eneo hili la Nyanza?
No, mimi sihisi kama rais anaendeleza campaign kwa sababu ukiangalia sisi kama watu wa Nyanza, the presidency is a symbol of national unity. Sasa president akikuja Nyanza si kuendelesha campaign. He's trying to streamline the country so that we become united and development is, akizuru zile maeneo ya Mount Kenya aende Rift Valley, Nyanza is also part of Kenya. Wale ambao wanahisi bado president anaendeleza campaign, sina shauku, lakini ila tu kuwaambia kwamba the president is a symbol of national unity, na kwa hivyo akija Nyanza ni vision na ambition yake kwamba pia watu wa Nyanza wana shares katika ile serikali yake.
Ndivyo hivyo, watu wa Nyanza vile vile wana shares katika serikali ya Kenya Kwanza. Usemi wa Miskel, yule kiongozi wa vijana wa chama cha UDA wa kitaifa, anasema kwamba Rais William Ruto wakati atafika hapa, basi atakuwa anaelekea katika ile Lake Basin Mall ambapo nyingi ya biashara za serikali hufanyika pale, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba shughuli katika Ziwa Victoria zinaweza kudhibitiwa na kuwa katika mstari sambamba. Ziara hii haitakuwa hapa Kisumu, ameratibiwa vile vile kwenda katika ile kaunti ya Homa Bay siku ya Jumamosi, basi atakuwa kule Siaya, kisha atakuwa anatarajiwa kumalizia ziara yake katika ile kaunti ya Migori. Ni mambo ambayo tutakuwa tunayafuata kwa karibu, tutakuwa tunatafuta wale viongozi wanaoegemea upande wa upinzani, yani kile chama cha ODM na vyama vyake tanzu vya mrengo wa Azimio, kusema nao, kuhisi maoni yao kuhusu ziara hii.